Najua ndo pale pale mkaambia bana, mkipenda bana tunakuwa makondoo mkweli. Nakubali matokeo. IQRA FM, hello.
Hello, Umar.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi tu ni dakika tu, hata si dakika moja, alikuwa nasema usisahau kwamba adabu niliyoeleza hapo nyuma.
Ndio. Aha.
Hii ni adabu mbaya sana, ni kitu itaangamiza binadamu wote wakiwa na hiyo tabia. Nilisema adabu ya janga ikipatikana mahali, unakuta nafasi ya watu waende wasaidie, hao wanachukua vitu vya watu. Yaani mimi nashindwa kuelewa kabisa kama binadamu, ipi binadamu utaenda janga imepata mtu unaenda kubeba vitu vyake?
Ni kweli.
Mwatani kwa tafadhali, na hii ni adabu iko na si kitu ya hadithi ya Abunuwasi, ni kitu iko kwa binadamu na ni hatari sana kitu kama hii.
Ni kweli. Ni kweli.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi ningependa sana tabia kama hii tuweze kuitandika vizuri wiki ijayo iwapo tutapata nafasi, sababu ukiangalia haijatokea sehemu moja peke yake, unapata sehemu zingine zinatokea na watu wanakuwa ni wenye kufanya hivyo hivyo. Tutaweza kuitandika iwapo tukipata fursa majaliwa, insha Allah.
Msikilizaji, tuama papo hapo, mengine mengi umeandaliwa na IQRA FM 95.0 ambapo utapata mengi sana. Kwa sasa kikoto cha Iqra ndio kimetamatika hapo, lakini usikibonyeze kidude. Wewe tuama papo hapo msikilizaji, ili upate uhondo wa vipindi vinavyofuatia katika Jumamosi hii ya leo. Kwa niaba yake Daktari Fahamu na Pembe kwa jumla, unga wa Pembe, tukutane jioni kwenye The Drive.